Na sasa ninachosema ni hivi, sitaki kusikia mtu yoyote anayeniambia kitu chochote, eti kunipa ushauri kwamba Faridi unalewa, Faridi unakunywa pombe sana. Baada ya huo unafiki wote uliofanya wewe na watoto wako, ukaruhusu watoto wako kuondoka bila mimi, kwa sababu unajua kabisa wewe ulijua na uliamua kunyamaza kimya. Nisisikie mtu akinipigia kelele, kwa sababu kuanzia sasa hivi nitakuwa ni mbogo katika maisha ya huyo mtu, na ile takataka ulioleta nyumbani kwangu bila ruhusa yangu iambie iondoke.
Hebu usinitishe Faridi, vitisho vyako ulishanitisha sana, lakini sio sasa hivi. Mimi sio ambaye nimefanya watoto wako wakakuacha hapa, ni usingizi wako mwenyewe uliolala. Mimi na watoto tuliagana tokea usiku, niliwaambia kabisa iwapo wataondoka waweke ufunguo, mimi na wao tutawasiliana. Sasa wewe unachonilaumu ni nini? Mimi nilikushika katika usingizi? We baba wewe, hebu niache mimi nikae kwa amani. Hizo kelele zako sitaki kuzisikia kabisa.
Yaani ni mwanaume katika hii nyumba, naweza kuamua hata kupiga mayowe, naweza kuamua hata nikafanya kitu chochote, nikaweka matangazo hapo, nikaweka spika na kuongea. Wewe unajua ni uchungu kiasi gani ambao mimi niko nao? Unajua ni hasira kiasi gani ambayo mimi niko nayo? Au unataka tu kusema hapa maneno ya upuzi upuzi? Unafikiri mimi nimekaa hapa kabisa kuweza kusikiliza ujinga wako? Najua kabisa wewe na wale watoto mmeungana ili muweze kunipiga mimi vita, na hiyo vita haitafanikiwa.
Ama kweli huyu mzee anazeeka vibaya. Hebu mwangalie alivyopata na hasira na kuondoka. Anakimbilia mjini. Mjini ukafanye nini? Yaani ukaanze kuwasumbua watoto wangu, washindwe kukaa na kufanya kazi, unalilia mjini, unalilia mjini hapa. Shazoea huku kijijini. Kaa kijijini uweze kunywa bangi zako na kuvuta sijui kunywa hizo gongo unazokunywa. Unataka ukamsumbue nani? Wewe sasa hivi ni umri wako ni kwenda kuokota visichana vidogo vidogo na kujaza katika nyumba ya mtoto wako. Ah.
Alafu wewe msichana, wewe ndo tatizo kubwa katika maisha yangu. Maisha yangu yasogelee mbele. Tayari umeshakuja unakaa na watoto wangu na kuanza kuongea nao. Unajificha kwenye vilindi vya giza kuweza kueleza maneno ya uongo tu. Nimesema kuanzia sasa hivi nenda rudi kwa yule mwanaume wako ambaye ni mpumbavu aliyekuoa. Wewe si ulitaka kukimbilia wanaume, ukaenda kuchagua mfuko wa sukari kibao kata ukakaa nao ndani. Sasa hivi unaanza kusema wanakunyanyasa. Rudi huko huko.
Yaani jamani, mimi nimekaa hapa sasa, unanikuchukia kwa sababu gani? Hakuna kitu chochote kibaya mimi nimekifanya, na kama ni kibao kata, kibao kata nimeshaachana naye. Mimi niko hapa na kama mfanyakazi, namsaidia mke wako kazi za nyumbani, na mama ndiye anayenifanya niendelee kuwepo hapa. Sasa sijui wewe baba, kwa nini unakaa na kunigombeza kila wakati unaponiona? Yaani ni lazima uweze kunigombeza. Nimekukosea nini jamani mimi jamani? Mbona nimekaa tu kwa upendo.
Na hiyo sauti unayotoa kama vile ni panya amebanwa sehemu ambayo hawezi kuzungumza, sitaki kuisikia. Ninasema aje, tokea umekuja huku nyumbani wewe ni nuksi, ni kisirani, hakuna kitu chochote kinachoenda vizuri. Yaani ni kama vile umeleta utanda ubui katika nyumba yangu. Sasa nisikilize nikwambie binti, wewe si umekaa hapa kama kina sauti, unasubiri kwanza watoto wangu waje, wacha kuambia maneno ya upumbavu. Unafikiri ule ujinga uliokuwa unaongea ule usiku na mtoto wangu si ndo maana ameniacha hapa? Au unataka kusema sasa wewe hujui?
Mimi haki ya Mungu na hapa nilikuwa naongea na mwana, na mimi nataka kwenda mjini niweze nikawe na maisha mazuri. Ni nani asiyetaka kwenda mjini? Unavolia machozi yako nayaona, na uona uchungu wa wewe kutaka kwenda mjini. Mjini ni kuzuri, mjini kuna mavyakula, mjini ni kusafi, mjini watu hawachomwi na jua kama jua la kijijini. Unakuwa mweusi mjini, unakuwa mweupe hata kama ukichomwa na jua. Mimi mwenyewe nataka niende huko jamani, labda nitapata mwanaume wa maana.
Sasa huku chamba kwenyewe kumekushinda, unataka ukang'ae mjini. Wewe ulipokuwa kama lami, ni wapi ambapo unaweza ukang'aa wewe? Hebu kaa hapo utulie. Ila ninachosema ni urudi kwa mumeo kibao kata, mkakae pale mle mfe na njaa, mng'ang'aniane. Nyinyi si wakala wa njaa, nyinyi mmefurahia kukaa pamoja kwa njaa, mnakufa kwa njaa. Kibao kata ni mdomo tu, ni umbea tu, ili aweze kupata chochote kitu cha kuweka huko tumboni. Mjomba, ninachotaka kusikia kutoka kwako, mimi na Felicia undugu wetu unaanzia wapi? Na kama uliyajua hayo, kwa nini hukutulinda na kutuambia tokea mapema? Umekuja kusubiri mimi nimeishi naye kwa miaka mingapi huyo Felicia? Hivi nikuulize wewe mtoto, hata nikikuonya wewe ulikuwa unasikia?
Ulikuwa unanisikiliza kweli? Justin, nimejaribu kukuambia mara ngapi kaa mbali na yule msichana. Umeweza kunisikiliza? Leo unakuja hapa na kuniambia mjomba, niambie mimi na Felicia ni ndugu. Nyenye ni ndugu ndio. Mama yako wakati anakuzaa alisema kabisa wewe baba yako ni yule, na alikuwa hataki kabisa baba yako aweze kujua, kwa sababu yule mwanaume alikuwa ni gaidi. Nimejaribu kukuambia, nimejaribu kukuonya, lakini umeenda kujitumbukiza mwenyewe. Mimi makosa yangu yako wapi? Kaje kufanya jambo kama hilo mjomba? Unawezaje kuniingiza katika matatizo kiasi hicho mjomba? Nimeingia katika penzi na wewe mwenyewe unamuita dada yangu, na sio huyo tu. Wewe kama nilivyokusikia ni kwamba mimi na Felicia ni ndugu, na Felicia na Rian ni ndugu. Hao wote mimi nimetembea na dada zangu. Mjomba, mimi ni mtu wa namna gani? Kwa nini hukuyaweka mambo haya wazi mjomba tokea mapema? Kwa nini umeyaficha mjomba? Hey, hey, hey. Kijana, una mbegu ndefu, umetembea na dada zako wawili. Mimi sikujua, kwa sababu yule mwanaume ambaye mama yako alienda kuzaa na kile kichwa kibofu, wakati nilipokuwa namwambia mama yako aweze kujilinda, alikuwa aweze kumsikiliza mtu yoyote. Akaenda kuanguka katika penzi la yule jambazi sugu, akakuzaa wewe. Wewe ndo mtoto wa kwanza, ndo kijana wa kwanza wa yule baba, lakini mama yako hakutaka yule jambazi aweze kujua. Unasema tena ana mtoto mwingine wa kike, na wewe ambaye umelala naye. Hey, jamani, hii dunia sasa imevaa kaputula. Sijui kama mjomba unaelewa machungu niliyokuwa nayo. Sielewi mjomba kama unaelewa ni shida gani ambayo umeitengeneza. Mjomba, ni nini hiki ambacho umekiweka katika maisha yangu? Mimi ni mtu wa namna gani? Mimi ni mtu wa namna gani mjomba? Hata mimi sielewi wewe ni mtu wa namna gani. Una mbegu ndefu. Sasa sijui nini kitakachoendelea hapo. Niko katika matatizo makubwa sana. Barua niliyoletewa ni barua ambayo inatishia mimi kuwepo pale kazini. Ni barua ambayo inaweza kuninyang'anya hata kibarua changu. Nikikwambia kila wakati nataka nikae na kupumzika na kuwaza haya mambo vizuri, huwezi kunielewa. Sijui mtaishije wewe na wanangu, lakini ninachojua na unachotakiwa kujua ni kwamba kibarua changu kiko rehani na muda wowote kinaweza kuisha, kitu ambacho nimekuwa nikiogopa sana.
Mbona mimi sikuelewi? Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka wewe hichi kibarua kiweze kuisha? Unajua maisha ambayo tumezoea, tunawezaje kukaa bila chakula? Ni lazima utafute kazi bwana. Mimi siwezi kuvumilia njaa. Sipo hapa kwa ajili ya kuvumilia ufukara. Hayo maneno huwaga tunayatamka tu, lakini linapofika swala la ufukara ni swala gumu kupita kitu chochote. Sasa Shafii, nini kimetufikisha hapa? Hebu niambie. Nimekuwa nikikuuliza maswali hata japo nikusaidie, lakini umekuwa kama uniamini.
Hata nikikuelezea Kulthum, kama hujaamua katika kichwa chako kuelewa, huwezi kuelewa. Hata nikikwambia nikakaa nikapiga na ngoma, huwezi kuelewa. Machungu ninayoyapitia mimi kama mwanaume mpaka unayaona katika sura yangu ya nje, tambua kwamba mimi nimefika mwisho. Nimepambana sana kwa ajili ya kile kibarua, lakini kidudu mtu anaingia katika kazi yangu na kutaka kunifukuzisha kazi. Sijui maisha yangu yatakuwaje.
Au uko kazini jamani, ulikuwa na mahusiano ya kalega, ndio mambo yakaenda mrama? Maanake tusiwe tunakaa hapa tunajiliza, tunakaa kwenye jamvi la huzuni, kumbe kazini huko mambo yalikuwa tafrani. Hebu niambie wewe bwana, kibarua kimekuwaje kikaisha? Kwa sababu mimi nilivyokuwa nakumbuka awali, bosi wako alikuwa anakutetea. Afu mbona alikuwa bosi mtu mzima, mbona kamekuja katoto? Aka katoto tena vipi? Au mlitakana nyinyi? Hebu niambie, mimi nielewe.
Unachokiwaza katika kichwa chako ni upumbavu mtupu. Huwezi kuwaza vitu vya msingi. Huoni kama familia yetu inaenda kuingia katika vumbi? Huoni hilo? Unachowaza ni ujinga tu.
Sasa we bibi, ulikuwa unaenda kumtetea nani? Mimi sijakutuma ukapata kunitetea kazini jamani. Huko unakoenda na kwenda kumwambia bosi kwamba mimi hii kazi natetea, sijui nataka kuwa wapi. Hapana. Mimi hapa nilipo ninafurahia kabisa. Mshahara ninaopata ninaupenda na ninauthamini kwa kweli. Sasa wewe mwenzangu, nikuulize tena, nikuulize kwa makini. Vita unayopigana wewe naye utaenda nayo wapi? Mbona maisha yako yenyewe magumu tu.
Unakataa 200 mbovu wakati hata 50 iliyoharibika hauna.
Unajua tatizo lako ni nini? Umejaa kipupwe cha usaliti. Umaskini umekutawala katika ngozi yako. Utawezaje kuona mimi wakati nakutetea? Nimekusikia vizuri maelezo uliokuwa unampatia Pati. Wewe unaonekana ni muoga. Huwezi kutoka mbele na kuweza kujielezea namna ambavyo situation nzima inavyokuwa. Unakaa na kujificha. Unafikiri vita ninayopigania iwapo ikifaulu, wewe utakuwa hujafaidika kwa hiyo vita ninayopigania? Hatuwezi kwenda tu hivi. Ni lazima mmoja wetu aweze kujitoa sadaka.
Kama una uchungu wako wewe na Moana, tafadhali usiniingize. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi ni marafiki. Lakini pindi kazi itakapoisha, hatuendi pamoja nyumbani kwako. Mimi sitokula kwako. Wewe hujui mimi familia yangu inaishije kupitia mshahara ninaopata. Ni lazima niweze kukiheshimu hichi nilichokuwa nacho kwa sasa. Neta, kama wewe una maisha mazuri ambayo mimi sijawahi kuyaona kwako, wewe endelea kupigana vita na bosi wako. Yule ana kampuni, ameshikilia mpini, umeshikilia makali na ulioni hilo.
Yaani wewe ni mshamba mmoja tu. Huwezi kunisumbua akili. Nilijua ni lazima utanisaliti na kuondoka katika hivi vita vya mapambano tunavyopigania ili maisha yetu yaweze kubadilika zaidi. Tumefanya kazi muda gani? Tumekaa hapa kwa Pati muda gani? Na maisha yetu hayajawahi kubadilika. Hebu angalia wewe unavaa nguo za mitumba 250, 300. Ndo hazi yako? Ndo maisha ambayo unayataka? Unakula miogo kama ng'ombe, sijui kama kondoo, asubuhi mpaka jioni. Hayo ndo maisha unayoyataka? Kama angekuwa anatuona sisi ni wafanyakazi wake, tungebadilika maisha kama hawa wasiojua kusoma waliokuja mwishoni.
Haya, mimi ni mshamba mmoja sikatai. Na sitaki kurudi Kishumundu jamani. Kule kuliko na milima nikapande. Sitaki kabisa. Niache mjini. Maisha mjini mimi nayapenda. Nguo za 250 ndo bahati yangu. Nitakapojaliwa kikubwa, nitavaa hizo nguo za mabrandi.
Hivi Linda, una mpango gani na mama? Unawezaje kumwacha mama katika hali yake ambayo yuko nayo? Je, pressure ikipanda, nani ambaye ataweza kumsaidia mama? Kabla hujatoka nyumbani na kwenda katika mambo yako, sikukatazi kwenda katika mambo yako, lakini ni jukumu lako kumlinda yule bi mkubwa. Akiwa hayupo yule, utapata shida ambazo hujawahi kupata. Sijui kama unanielewa. Mjali mama yako, anaumwa, msikilize.
Megan, nimekuwa nikimwangalia huyo mama kwa muda mrefu, wakati hata wewe mwenyewe ulikuwa umemtenga mamako mzazi. Hebu tuache unafiki. Sasa hivi ndo unaona umuhimu wa mamako? Sasa hivi ndo unaona kwamba mimi nikiondoka na kwenda kwenye mambo yangu, huyo mama naweza nikampoteza? Mama ambaye nimemlinda kipindi chote, wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo na maisha yako ya kitajiri. Oh, I'm sorry. Nilikuwa nimesahau kumbe umenipatia kazi. Sasa sikiliza nikwambie boss. Usitake kunipanda kichwani. Usitake kunipangia ni nini cha kufanya.
Naweza kuwa sikuwa katika maisha ya mama tokea kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi mwangalie mama yako. Hana nguvu zile za zamani. Mimi nilimwacha akiwa na nguvu, lakini kwa sasa hivi hana nguvu zile za zamani. Linda, sikwambii kama mpita njia, nakwambia kama dada yako. Nimezungumza na mama, nikamwambia kwamba nitamletea msichana wa kazi, lakini alihitaji kwamba tuweze kuzungumza na wewe kwanza kabla hatujaleta huyo mfanyakazi, kwa sababu wewe una mamlaka sana pale nyumbani. Sijui unanielewa, na sio nakuomba, nakupatia taarifa.
Sawa. Kama ulikuwa umeshaamua, umenisimamisha hapa kuniambia kazi gani? Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ndo ambaye unatawala maisha yangu. Mletee, ni mama yako. Kama umeamua kuchukua jukumu la kumtunza mama yako sasa hivi, sidhani kama unahitaji kibali kutoka kwangu. Fanya kile ambacho unapaswa kukifanya. Nenda katubu dhambi zako na kuzisafisha kwa mama yako, ili akuone mtu mwema sana. Usiniulize mimi hayo maswali. Pole, nina kazi nyingi za kufanya. Nikutakie uwe na siku njema.
Mtoto kaenda kusimama kwenye TV ya taifa, kaenda kusema mama yake ndio ambaye anamtuma akafanya umalaya, akafanya zinaa. Mama yake ndio ambaye hawezi hata kumpumzisha. Mama yake anataka vijana ambao ni wenye pesa. Utasema hao vijana mimi ndio nakwenda kuishi nao. Mansuni, umekuwa ukinitia aibu, umekuwa ukinipaka matope, umekuwa watu wote wanione kama mimi ni takataka. Sipati usingizi hata nikilala, nateseka. Yaani mama, kwa namna ulivyoharibu maisha yangu, kila wakati umekuwa ukiniambia kwamba unataka mwanaume mwenye hela. Nimejaribu, Nikaenda mpaka kwenye TV nikuridhishe, lakini wapi? Nimempoteza jamani Mwangi. Angalau mwanaume alikuwa ananipa faraja. Nimebaki kama bundi mimi. Yaani kama niko juu ya mti, nabweka na hakuna mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Jamani, Mansuni, kila mtu ananicheka. Nikipita naonekana kama kiburudisho, wala hata hilo ulioni. Wewe ndo sababu ya maisha yangu kuharibika. Yaani kwa namna ulivyokuwa mpumbavu, unasubutu kabisa kukaa kifua mbele na kuniambia mama yako nimeharibu maisha yako. Ulipoenda kuokota au wanaume wa ajabu ajabu, ukaenda kuokota na visee ukachanganyia huko, nilikwenda kukushika mguu. Mansuni, nimeshajaribu sana na nimepambana, nimeomba Mungu siku saa 6 na jioni ili uweze kuwa na maisha mazuri, lakini wapi Mansuni, kila siku inavyoendelea kwenda ni kama vile unazidi kuchanganyikiwa, ni kama vile hicho kichwa kinazidi kulipuka. Sijui tena wewe ni mtoto wa nani. Kila nikikutazama hivi, yani ni tofauti na ule Mansuni niliyemtarajia. Nimefika mwisho mama, nimefika mwisho. Mama, unaweza kunitukana vile unavyotaka. Mwangi siku ya 5 hajajibu kabisa meseji yangu. Angalau alikuwa ananipa tulizo la moyo, nilikuwa nikikaa na tabasamu, lakini wapi? Yaani nimebaki na uchungu moyoni. Sielewi maisha yanakwendaje, sielewi dunia inakwendaje jamani. Yaani nimekuwa mkiwa, sielewi ni nani ambaye atakayenisaidia. Yaani nimekuwa kama vile yange yange. Na bado hujawa yange yange vizuri, utakuwa yange yange mtoa macho, kwa sababu hiyo akili yako, hicho kichwa chako hakina akili. Nimekuja mwenzangu uweze kuniambia ni sala gani hizo ulizosali mpaka mtoto wako akapata kijana mzuri namna ile. Nikizungumza na Emily hataki kunisikia, hataki kunielewa. Nikimwambia Emily, angalia haya maisha unayoyaishi, vitu ninavyomkuta navyo, kijana amekaa, yani ametafuka tafuka, utasema amemwagiwa unga huko kichwani. Unashindwa kuelewa huyu mtoto anafikiria kweli maisha ya kesho, anafikiria kweli ni maisha gani ambayo anayataka ya baadaye. Amia, wacha kumfanya mtoto akajisikia vibaya. Yeye unachotakiwa kumwambia ni kumpatia ushauri. Utakapokuwa unamwambia maneno yasiyofaa, utakuwa unampoteza huyo binti kabisa. Dunia sasa imebadilika. Ana alimpata Robert wakati anafanya kazi huko kwa kina Robert kama mfanyakazi wa ndani. Sio kwamba Ana alienda kumtafuta Robert, la hasha. Yaani Robert ni kijana mzuri. Robert ni mtoto wa shemeji yangu, namuelewa. Hata kama Ana alifanya kazi, lakini alikuwa na nidhamu. Wanaume huwa wanaangalia watu wenye nidhamu, lakini hebu mwangalie huyu wa kwangu, hasikii. Emily hakuna mtu ambaye anamsikia. Hata nikimwambia kitu mimi mama yake hawezi kunisikiliza, nitamkuta na ile yange yange. Mwanaume haeleweki. Ninachoweza kukuambia Amia ni kukaa na binti yako kwa upendo, kumwelewesha na kumwonyesha namna ambavyo maisha yanavyokwenda. Ukiwa unamgombeza kila wakati ama unamwekea vipingamizi vingi, maana yake ni kwamba unaweza ukampoteza kabisa. Inabidi ukae karibu na binti yako, inabidi uweze kumwelewesha namna ambavyo dunia inavyoishi kwa upendo, mkawa na urafiki, ili hata unapomwambia akapate kukuelewa kile ambacho unachokisema.